Kwanza kabisa nachukua nafasi hii ya kipekee kumshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo ametufikisha. Mimi ninayeongea naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center ambao ndio hapa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini siku ya leo nimekuja kutambulisha TV ya kimataifa ambao TV hiyo ina lengo la kufikia dunia nzima. Nikisema dunia maana yake mahali popote kuna TV, kuna television, tunalenga kufikia. Wale ambao mnaniangalia mkiwa nyumbani, kwa sababu tuko live kupitia TV za mtandao, lakini pia tuko live kabisa mataifa 72 kupitia Urejesho TV. Kwa wale ambao mnaniangalia mkiwa East Africa, mkiwa hapa Tanzania, wale mko Kenya, wale mko Uganda, wale mko Rwanda, wale mko Burundi, wale mko South Sudan, wale mko DRC Congo, wale mko South Africa, Nigeria, wale wote ambao mnaniangalia mataifa yote ya Afrika, karibuni sana. Siku ya leo ni siku ya kuzindua Urejesho TV kupitia vyombo vya habari, na tumechukua nafasi hii ili Watanzania na Wakenya waweze kuelewa ya kwamba Urejesho TV iko hewani. Kwanza kabisa niseme ya kwamba nashukuru vyombo vya habari na ninawakaribisha hapa, na malengo ya sisi kuwa hapa siku ya leo ni kutambulisha TV mpya kwa jamii. TV hii makao makuu yake iko Nairobi, Kenya, lakini sio TV ya nchi moja. Tunarusha kupitia satellite na tunalenga kwenda satellite karibia 6 duniani ili tuweze kupatikana zaidi ya mataifa 300. Lakini kwa sasa hivi tunarusha kupitia satellite ambayo inatuwezesha kwenda katika ndishi mbalimbali na mambo mitandao mbalimbali ya kijamii ambao watu wanaweza kutuangalia wakiwa nyumbani. Hii maono ya TV ni maono Mungu alinipatia miaka 25 iliyopita na imekuja kutimia baada ya miaka 25. Ni kama vile Mungu alimwambia Ibrahimu utapata mtoto, akakaa 25 years. After 25 akazaa Isaka. Ndivyo na mimi Mungu aliniambia atanipa TV, imekaa 25 years, na aliniambia TV hiyo itaenda duniani kote. Kwa hivyo TV ndio yenyewe hii. Sasa basi, nilipopona mambo ya corona, nikamuomba Mungu akanisaidia na nikapata usajili wa kimataifa wa kuweza kurusha TV yangu kimataifa. Kwa hivyo sasa kile nakifanya ni kuitambulisha, kwa sababu sasa hivi tunapatikana Tanzania nzima, tunapatikana mikoa yote, wilaya zote na vijiji vyote, kwa watu wote wanaotumia ndishi la Azam. Ukienda another channel unatupata, msaidizi wangu ataweza kueleza zaidi. Lakini pia ukienda Suku Tanzania utaweza kutupata. Ukienda Suku Africa, mahali popote kuna ndishi la Suku utaweza kupata Urejesho TV ukienda another channel. Tanzania hatujafungua studio, studio tumefungua Nairobi, lakini kila nchi itakuwa na studio yake. Kila hapa kutakuwa na studio kwa ajili ya kupokea vipindi, matangazo kwa Watanzania, na ili pia tuweze kulipa kodi za serikali hapa Tanzania. Kwa hivyo kwa sasa hivi TV tunaitambulisha, alafu ndio tunailipia na tunafungua studio hapa jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa sasa studio za Urejesho TV, studio namba 1 iko Nairobi, Kenya. Studio namba 2 itakuwa Dar es Salaam. Studio namba 3 itakuwa Rwanda. Studio namba 4 itakuwa Burundi. Hivyo hivyo mpaka Kongo utakuwa na studio. Kwa hiyo utakuwa na studio namba 1 mpaka studio namba 7 kwanja nchi zote za East Africa kupitia hiki chombo. Kwa hivyo nimekuja mbele zenu kupitia vyombo vya habari. Wewe ambao unanitazama unaweza kuangalia Urejesho TV ukiwa duniani kote mahali popote ulipo. Ikifika mwezi wa 12 ndio tutakuwa na tamasha kubwa sana, na hilo tamasha litafanyika hapa kanisani au kiwanjani, ambao tamasha hilo litakuwa ni kutambulisha sasa ulimwengu. Tutakuwa tumeingia satellite, tunataka kuingia satellite 6 zile kubwa duniani, ili watu ambao wako Amerika, kama sasa hivi tunapatikana Canada, tuna washirika wetu ambao wako Canada na wanaona Urejesho TV, na hata sasa hizi wanatufuatilia kwa Canada kupitia Urejesho TV.
Kwa sababu zile dekoda tunazitumia za huko Nigeria zinaenda mpaka Canada. Kwa hivyo niombe kabisa, unaweza ukasia ujumbe huu na watu mbalimbali, waambie watu wa mikoani, watu wa Tanzania, watu wa Kenya, watu wa Rwanda, watu wa Kongo, watu wa Burundi, South Sudan, watu wa Uganda, hizo zote zinasikia Kiswahili. Na wale wa Tanzania wanakaa South Africa tunapatikana, wale wa Tanzania wanakaa Amerika tunapatikana. Urejesho TV ni kwa ajili yenu. Na niseme TV hii, kuna TV nyingi. Sababu ya kufungua TV nimekwisha kuona pia ya kwamba kuna TV nyingi ambao wahubiri wanafungua wanaifanya TV binafsi. TV binafsi maana yake inatangaza huduma moja. Kama vile nimeita hizi TV za mtandao, maana yake sio binafsi. Ndio maana wamekuja kunitangazia. Ingekuwa ni binafsi angesema hapana, kama unatangaza chombo cha habari hatukutangazii. Lakini nawashukuru hizi mic unaziona hapa, hizi TV sio binafsi, maana yake zinaingiliana na jamii na siko tayari kutangaza mwenzake. Na mimi TV yangu sio binafsi. TV hii ni kwa ajili ya watu wote, watumishi wa Mungu. Lakini pia tutakapofungua studio Dar es Salaam tutaweza kutoa fursa ya matangazo, kutangaza biashara. Kuna watu wana maono ya kimataifa. Kuna watu wanaagisha magari kutoka Germany, kutoka China na kutoka maeneo mbalimbali. Kuna watu na ndugu zako kutoka kule na wanaweza kufanya biashara za kimataifa. Utatangaza kupitia na TV. Maneja wangu, maneja masoko ambao tuko naye ambaye ana direct kwa sasa hivi atatueleza vizuri vile tutakuwa tunafanya na mambo kama hayo. Lakini mimi kama mimi ninawakaribisha kutangaza na Urejeo TV na kuitangaza Urejeo TV na kupitisha ujumbe wako. Hata nyinyi waandishi wa habari, yamkini una mteja anahitaji kujulikana kimataifa kupitia TV, na yamkini TV yako ni ya mtandao tu, lakini unasema na mimi nahitaji Urejesho TV nionekane kila mahali. Tunaweza kuingia umbia pia. Unaweza kunitangaza kwako na mimi nakutangaza kwangu. Naweza kutangaza vitu vyako na mimi nikatangaza vitu vyako. Kwa hivyo Urejeo TV si haina udini. Haina udini ya kwamba hii ni ya kanisa, hapana. Pia leseni ya Urejeo TV si ya kurusha tu mahubiri. Tunaruhusiwa kurusha vitu vyote, iwe ni mpira, iwe ni mieleka, iwe ni vipindi vya dini, sio vya dini, lakini leseni yetu ni kubwa, inafanya biashara zote, iwe ni biashara ya huduma, iwe ni biashara ya mtu binafsi. Una shule yako, una shamba, Urejesho TV tuko kila mahali, na hivyo hatuna mipaka, hatujazuiliwa. Leseni yetu ni kubwa, inatuwezesha kutangaza mpaka makampuni ya simu. Na kuna ofa tumestore ambao maneja wangu ataweza kuziongelea. Lakini kwa sasa niseme pia maono haya sijayafikia peke yangu. Niko na mke wangu ambaye sasa hivi katika ndoa yetu tumekaa miaka 24 inaenda 25 sasa hizi. Na Mungu aliponipa maono nikamshirikisha, aliiunga mkono. Na hivyo kwa sababu niko naye, na yeye ndiye mchungaji mkuu wa hii kanisa. Kama Jumapili hii watu wote mnatutazama, tuna ibada kubwa sana ya ukombozi na uponyaji. Sasa tuko na Reverend Anna Nyaga. Mimi naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga au mtume na nabii Dr. Peter Nyaga. Lakini tuna mchungaji kiongozi wa hii kanisa. Kwa sababu mimi naenda kila mahali, kila nchi nikitangaza Urejeo TV sasa hivi. Kwa wakati huu tuna mtu ambaye atasimamia Tanzania. Maana yake tumesema tunataka kufanya mpaka biashara. Ndani ya wiki mbili tatu au mwezi mmoja tutakuwa tayari tumekamilisha studio hapa Dar es Salaam. Tukishakamilisha ile studio, sasa Watanzania watakuwa na uwezo wa kuleta vipindi vyao, biashara zao, kutangaza kupitia Urejeo TV. Kuna mtu ambaye utawasiliana naye wa masoko. Hata mimi kama sipo, kuna mtu ambaye utawasiliana. Na tuna ofa nzuri sana pia kwa waandishi wa habari. Atasema zote. Kwa hivyo nimkaribishe Pastor Muganda ambao ni manager masoko anayesimamia kitengo hicho aweze kuambia Urejeo TV inapatikana wapi sasa hivi. Karibu.
Nawakaribisha kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Kwa majina kama alivyoeleza baba hapa, naitwa Mchungaji Tibasana Muganda. Mimi ndiye meneja masoko wa Urejesho TV.
Kama alivyokwisha sema, lengo la Urejesho TV ni kufikia mataifa, na akatueleza mstari wa Biblia ambao ni kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19, ambaye tuliambiwa kwamba nendeni duniani kote mkafanye wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Basi na mimi hapa kazi kubwa nitakayokuwa nafanya ni kufanya tuweze kujulikana, ili Urejesho TV iweze kujulikana na tuweze kuwasiliana na watu wote ambao wanahitaji kuitumia Urejesho TV. Tutakuwa tayari kwa ajili ya matangazo, tutakuwa tayari kwa ajili ya vipindi, tutakuwa tayari kwa ajili ya programu zile ambazo ni live vile vile. Kwa hiyo sisi kwenye Urejesho TV gharama zetu zitakuwa tofauti na wengine wote, kwa sababu tunaanza, tunajitambulisha, gharama zetu zitakuwa affordable, zitakuwa ndogo sana. Tunawakaribisheni sana waandishi wa habari mkatutangazie kichombo kubwa ambacho ni chombo cha kimataifa. Kama baba alivyokwisha sema ni kwamba tunaonekana katika mataifa 72 duniani kote, lakini katika Afrika ni mataifa 33. Kwa hiyo ni mitandao mbalimbali ambayo tunatumia. Kuna ving'amuzi mbalimbali nitavitaja ambavyo tunavitumia ambao Urejesho TV inaonekana vizuri. Kuna Zuku ambayo iko Kenya, iko Tanzania na nchi nyingi za Afrika. Zuku Television. Kuna Kwese Television. Kwese Television iko kusini, iko huko Malawi, Zambia, huko hata Kenya unaweza kukuta Kwese Television. Ukigugo unakuta nchi ambazo Kwese Television inatumika. Kwa Tanzania hii tuna Azam TV, tunapatikana katika kingamuzi cha Azam, na kama hamjawahi kuiona hiyo chaneli yetu, ili uweze kuipata, kwa sababu ni TV mpya, ni lazima ufanye search. Utafanya search alafu utachagua auto search. Ikisha search ikamaliza, basi unaenda kwenye listing ya programs ambazo ziko kwenye Azam TV, nenda kwenye other channels. Other channels ni itaonekana iko mwisho mwisho, inaitwa Urejesho TV. Kwa hiyo wote ambao hamjaiona basi tumia njia hiyo muweze kuiona. Pia Zuku Television ambayo iko Tanzania tunaweza tukapatikana tukaonekana. Nyingine inaitwa Movie TV na nyingine inaitwa NASA TV. NASA TV ndio inawezesha nchi za Ulaya ziweze kuweza kutuona mpaka Marekani, kama alivyotoa mfano kwamba kuna ndugu zetu wako Canada wameweza kutuona tukiwa live.